Kutokana na kuwepo kwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, Jeshi la Polisi wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza limetoa elimu kwa wanafunzi juu ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia, utumiaji wa madawa ya kulevya pamoja na swala zima la usalama barabarani.
Awa, amjambo. Mimi naitwa Inspector Hilda, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi wilaya Ilemela, kituo cha Kirumba. Niwatake kuripoti vitendo vya ukatili. Katika jamii zetu kuna ukatili unaendelea. Ukatili ni mwingi sana mitaani, hasa kanda ya Ziwa. Hii ni kanda ya wavuvi. Wavuvi ni wengi, matukio ni mengi kanda ya Ziwa huku. Watu wanafanywa ukatili hawasemi. Fichueni ukatili. Kama unafahamu mtu anayefanyiwa ukatili, iwe ni ndugu yako, jirani yako, mdogo wako, wewe mwenyewe toa taarifa. Mwisho wa siku tutatoa namba za simu hapa, utoe taarifa. Ukatili ni makosa ya jinai kama yalivyo makosa mengine. Kumwingilia mwanaume mwenzie kinyume na maumbile, na sio mwanaume tu, mwanaume kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, yote hiyo inaitwa kulawiti, na matokeo yake ukilawiti mwenzio ni jela miaka 30. Yaani adhabu yake ndio hiyo hiyo. Ukibaka miaka 30, ukilawiti miaka 30, ukimpa mimba, tena ukimpa mimba mwanafunzi ni miaka 35. Miaka 30 ni kosa la kubaka kwa sababu yule mwanafunzi yuko chini ya miaka 18. Miaka 5 ni kosa la kumpa mimba, kwa hiyo ni miaka 35 jela. Sasa hebu niambie, wewe mwanafunzi labda una miaka mingapi? Una miaka 17. Haya, ukifungwa 35 inakuwa mingapi? Unatoka ukiwa na mingapi? Sasa hapo kazi kwako, jumlisha mwenyewe, uchukue tahadhari. Usimlawiti mwenzio, usimpe mwanafunzi mwenzio mimba, ni kosa kisheria. Hivyo natoa wito kwenu, mfichue vitendo vya ukatili, mvikimbie na kuvikataa.
Kwa wale wanaotumia vyombo vya usafiri sasa kwenda na kurudi mashuleni na hata wa boarding pia, kwa sababu mkifunga shule bado mtapanda magari, mtapanda usafiri wote unaoona unakufaa kufikisha nyumbani kwako. Unachotakiwa pale, unatakiwa upate tiketi. Unapotoa hela yako kwenye chombo chochote cha usafiri, unatakiwa upate tiketi. Tiketi ile inapaswa kuonyesha namba ya gari, inapaswa kuonyesha ruti ya gari. Gari inatoka Bwiru inaenda Kisesa, gari inatoka Bwiru inaenda Mwaloni, gari inatoka hapa inaenda hapa. Lazima hivyo vitu vya msingi viwepo. Na kwa wale wa mabasi wanaopanda mabasi ya masafa marefu, lazima litakuwepo jina lako kwenye ile tiketi. Maana yake ni nini? Inapotokea dharura ya aina yoyote ukiwa kwenye kile chombo cha usafiri, ni rahisi kusaidika kama kwa wale mabasi ya masafa marefu majina yako yapo kwenye tiketi na seat number, lakini na kwenye haisi ikitokea dharura yoyote, umesahau begi lako au umesahau kitu chochote kwenye gari au dereva au kondakta amekubuguzi, ni rahisi sasa ile tiketi yako inapofika sehemu husika kwenye mamlaka husika, mathalan ni jeshi la polisi, ni rahisi kuishughulikia kuliko ambavyo unakuja bila tiketi, hujui namba ya gari na sisi hatujui pa kuanzia. Ukisema Bwiru Kisesa na magari mengi sana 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 sana. Kwa hiyo dai tiketi ni haki yako, na kondakta atakapokataa kukupa wewe tiketi, sasa unachopaswa kufanya ni kuishika ile namba ya gari, kuinote pembeni. Kwa mfano 160 BMW, namba lazima ziwe ianze na T, alafu kuna herufi tatu, lakini pia kuna namba tatu zinaanza namba inafuata herufi. Lazima hivyo vitu vitatu viwepo ili hata utakapowasilisha malalamiko yako popote inakuwa ni rahisi kusaidika. Lakini ukashika tu namba ni 160 ni ya Bwiru Kisesa, hiyo 160 unakuta zipo nyingi, tofauti yake ni zinatofautishwa kwenye nini? Kwenye zile tarakimu. Nadhani nimeeleweka wanafunzi. Miongoni mwa vitu vya msingi sana ambavyo tunatakiwa tuwe navyo kwenye madaftari yetu, na hata kama kwenye begi kuna sehemu unaweza ukanoti hiki ambacho nakwambia, basi itakuwa ni safari nzuri sana wewe kuelekea ukubwani, ni safari nzuri sana wewe kusaidika, lakini pia kusaidia wengine. Namba ya simu kwenye daftari lako, hata kama una diary, Ukishindwa diary kwenye daftari, ukishindwa daftari basi hata kwenye begi lako tafuta sehemu yoyote ukaandika namba ya simu, aidha ya mzazi, ya mlezi, ya mwalimu mkuu, ya mwalimu yoyote yule ambaye unaona huyu anaweza akawa msaada kwangu wakati wowote. Maana yake ni nini? Inapotokea dharura yoyote, kwa mfano swala la ajali, hatuombei, lakini inapotokea wewe utasaidikaje? Tutajuaje huyu mwanafunzi ni wa wapi? Haya, huyu mwanafunzi ni wa Bwiru, au huyu mwanafunzi ni wa Kitangiri, au huyu mwanafunzi ni wa Mihama. Haya, msaada namba moja. Namba mbili, nitakuwa tupate watu wake karibu kwa ajili ya kuendelea na huduma. Ile namba ya simu kama umeweka ya mwalimu inakuwa ni rahisi sana. Kama umeweka namba ya mzazi wako inakuwa ni rahisi sana kufanya naye mawasiliano. Kama umeweka ya mlezi inakuwa ni jambo jepesi sana kufanya mawasiliano, kwamba kuna mwanafunzi anaitwa fulani fulani, alikuwa kwenye gari akitokea sehemu fulani kwenda sehemu fulani, kuna dharura imempata, labda wai hospitali, wai kituo cha polisi, au wai sehemu nyingine yoyote ile. Maana kuongea hivi vitu visiishie hapa. Hivi vitu tuende navyo mpaka kule tunakoenda, kwa wazazi na kwa wale wadogo zetu, lakini na kwa wale ambao hawakuweza kupata nafasi ya kufika hapa na kupata hii elimu au hii.
Haya, tunakwenda moja kwa moja kwenye mada ya madawa ya kulevya. Tuelewe kwanza nini maana ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni kemikali ambazo zikiingia ndani ya mwili wa mwanadamu, hasa katika ubongo, humletea au kumsababishia madhara ambayo humletea hisia, fikra na mwonekano tofauti na matendo katika jamii. Kuna aina gani ya madawa ya kulevya? Kuna madawa ya kulevya ya viwandani, kuna madawa ya kulevya ya mimea asili. Madawa ya kulevya ya viwandani ni yapi? Madawa ya kulevya ya viwandani ipo heroin, ipo cocaine, ipo morphine, ipo mandrax kwa uchache. Lakini pia madawa hayo hayo ya kulevya yapo ambayo yameruhusiwa kutumika kwa binadamu kama pombe, tumbaku. Pia kuna madawa ambayo yanatumika hospitali kwa mujibu wa taratibu za kitabibu kama ni Valium, kuna nini Piriton, na yale madawa ya usingizi ambayo binadamu huwekewa ili aweze kufanyiwa operation. Yale yanatolewa kwa mujibu wa taratibu za kitabibu, yanaruhusiwa kwa matumizi, lakini si kwa matumizi kama kilevi. Madawa mengine, twende kwenye heroin. Heroin ni aina ya dawa ya kulevya inayotengenezwa na kemikali za asili inayoitwa morphine, ambayo inapatikana kwenye utomvu opium wa tunda la mmea wa afyuni, opium poppy, unaolimwa zaidi kwenye nchi za Afghanistan, Myanmar na Laos. Hapa nchini heroin inashika nafasi ya pili kwa matumizi baada ya bangi. Sisi tunaelewana eh? Heroin hutumika sana kwa kuchanganywa na madawa mengine kama bangi na sigara ili aweze kufikia katika matumizi. Na wakati mwingine au sehemu kubwa ya madawa hayo, wavutaji au watumiaji wa madawa ya kulevya aina ya heroin hujidunga au kwa kujitoma sindano au huvuta kwa kunusa, na yote hiyo ina madhara yake na tutayaona. Madawa haya yana majina tofauti kama vile unga, ngada, cocktail, musharaf, white, kijiwe au brown na kadhalika. Nini madhara ya heroin kiafya? Madhara ya heroin kiafya husababisha magonjwa ya moyo, ini, mapafu, meno, ngozi, figo na saratani. Mazingira duni ya utumiaji wa kushirikiana vifaa husababisha maambukizi ya kifua kikuu, VVU na homa ya ini. Na hiyo inatokana na kushare sindano zile wanazokuwa wanatumia kujidunga. Na drug abuse au drug addicted. Drug addicted ni yule ambaye ametumia madawa kwa kiwango cha juu. Inapofikia hapo, akikosa madawa yale, yeye hufikia hatua ya kuchukua sindano na kujidunga yeye au akamdunga mwenzake, Na kisha akachukua damu ile ya mwenzake ambayo tayari ina madawa ya kulevya na kujidunga katika mwili wake ili aweze kupata ile flavor ambayo itakayompa kilevi, kwa sababu inakwenda moja kwa moja kwenye damu yake. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja hupelekea kuweza kupata maambukizi ya magonjwa kama ukimwi. Kwa sababu naelewa moja kati ya madhara ya kushare sindano kwa maradhi ya ukimwi hupelekea mtu kuweza kuambukizwa kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Grace Bonaventure, nasoma Bwiru Wasichana, kidato cha 6 CBG. Mimi kama msichana pia ninashukuru serikali kwa kutuletea elimu hii ya jinsia, pia elimu kuhusiana na madawa ya kulevya na usalama barabarani. Tunaahidi kuwa raia wema na pia kutoa elimu hii kwa watu mbalimbali, wadogo zetu na hata ndugu zetu mbalimbali kuhusiana na elimu ya kijinsia ili kupunguza ukatili na mateso ya wasichana pia na mabinti wadogo, aidha nyumbani hata mashuleni.
Asante sana jamani, mpashieni mama
Pia tunaahidi pia kutoa elimu kwa ndugu zetu juu ya swala la utumiaji wa madawa kulevya ili kuwakinga na kuzuia matumizi zaidi ya madawa kulevya.
huku mkimwombea sauti iweze kurejea. Basi nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana.
Naitwa Gilbert Masatu, mwanafunzi form 6 Bwiru Boys. Tunawashukuru sana, elimu ya leo imetusaidia vitu vingi. Kwanza nimejifunza kuhusu usalama. Ongeza sauti. Nimejifunza kuhusu usalama pale ninapotembea barabarani, wanifahamu natembelea mkono gani. Lakini pia nimejifunza namna ya ukatili wa kijinsia unavyoweza kuleta madhara katika jamii yetu. Kwa mfano, pia mimba za utotoni zinaweza kuleta madhara kwa mwanafunzi, kwa mfano kukatisha masomo yake. Na pia nimejifunza kuhusu namna ambavyo unaweza kuripoti kesi kama hizo. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tusiwe waoga endapo itatokea namna ambayo kuna ukatili wa kijinsia umetokea wote ule, kwa mfano kulawitiwa.
Kwa majina naitwa Anatoria Henrico Muganyizi, ni mwanafunzi wa kidato cha sita kwa taasisi ya CBG. Leo tumepata wageni ambao wameweza kutupatia elimu juu ya elimu ya kijinsia kuhusiana na masuala ya barabarani pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya. Kiukweli alama na nilizo walizotupatia, elimu yao imetusaidia sana kwa sababu imeweza kutuelezea hasara za madawa ya kulevya. Pia wameweza kutuelezea jinsi ya kujitunza tukiwa barabarani, kuwa makini barabarani, na pia wameweza kutuambia kwamba kuna umuhimu gani wa elimu ya kijinsia. Wametuelezea ni namna gani mwanamke anatakiwa ajilinde au alindwe na watu alionao. Kwa hiyo kutokana na maelezo yao na elimu yao, sisi kama wanafunzi tumeweza kupokea mambo mengi na kujifunza. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na pia kwa jamii inabidi wao wanapenda kusikiliza hizi taarifa pamoja na mafunzo ambayo tunayapata, kwa sababu ni hasara kubwa sana zinazoweza kutokea na kuweza hata kuleta madhara kitaifa, sio tu katika ngazi ya familia, hata kitaifa pia. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuzingatia elimu hii ya kijinsia, elimu za barabarani, pamoja na kuacha kabisa kutumia